Lakini ningetaka tuende katika Waefeso, Ephesians 6:10. Ephesians 6:10, tumalizie pale. Ephesians 6:10, Waefeso 6:10. 6:10, Ephesians, Waefeso 6:10, mstari unasema hivi, unasema haya maandiko huwa tunayajua, lakini ni vizuri kuyakariri. Mĩio ya kaũ ya Mukristo. Kũminũkĩlya ĩthĩwai na vinya nthĩnĩ wa Mwĩai na vinya wa ũtonyi wake. Ĩkĩai mĩio yonthe, ĩkĩai mĩio yonthe ya kaũ ya Ngai, nĩ kana mũtonye kũsiĩĩa maũĩ ma Satani. Nũndũ kũkĩlany'a vinya kwitũ ti kũkĩlany'a na mwĩĩ na nthakame, ĩndĩ nĩ kũkĩlany'a na monene na mokumu na ala masumbĩkĩte kĩvindunĩ kĩĩ, na nguthu sya maveva na ũthũku ĩtunĩ, sya maveva ma ũthũku ĩtunĩ. Kwondũ wa ũu osai mĩio, haleluya. Kwondũ wa ũu osai mĩio yonthe ya kaũ ya Ngai, nĩ kana mũtonye kũkĩlya vinya mũthenya ũla mũthũku, na mweeka ũu w'onthe kũũngama. Ũngamai ĩndĩ mwĩvotoete kĩnyunyunĩ syenyu, naw'o mwĩkĩĩte ngao ya kĩthũi ya ũlũngalu, na maaũnĩ menyu mwĩkĩĩte iatũ sya kwĩyũmbany'a sya ũvoo mũseo wa mũuo. Na vamwe na mĩio ĩsu yonthe mũkyosa ngao ya mũĩkĩĩo, ĩla kwondũ wayo mũkatonya kũvosya mĩsyĩ syonthe yonthe yĩna mwaki ya ũla mũthũku. Haleluya. Na osai ngovia ya ũtangĩĩo na ũvyũ wa veva, naw'o nĩ ndeto ya Ngai, mũkĩvoya nthĩnĩ wa veva mavinda onthe na mboya syonthe na kwĩsũva na mũkĩsyaĩĩsya ũndũnĩ ũsu na kĩthing'ĩĩsyo na kwĩsũvana kw'onthe kwondũ wa atheu onthe. Kwondũ, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kila sehemu ya hili neno liko na nguvu ya aina yake. Bwana asifiwe. Tuchukue kwa mfano, neno limesema mkiosa ngao ya mwĩkĩĩo. Haleluya. Mwĩkĩĩo, imani. Mwĩkĩĩo is being confident of where you are going. Hallelujah. Ni kuwa kabisa uko na uhakika ya pahali wewe unaenda. So upigwe vita, usipigwe vita, bado unaenda. Yesu natayo. Na mimi nachukuanga mfano huo wa gari ile inapitianga hapa ikienda Nairobi. Asubuhi na mapema dereva anasema ikiguruma hivi lazima Nairobi. Bwana asifiwe. Ikiwa kwa njia kutoboka kwa tai si shida, lengo ni kufika Nairobi. Yesu nataiwe. Na kutoboka kwa tai ni kama mshale ambao ibilisi ametuma ili ukuje kutoboa mguu ili msije mkaendelea na safari. Lakini neno linasema ya kwamba kupitia kwa imani mtazima kila mshale ambao unatumwa. Haleluya. Najua ulipata mzuri. Kwĩthĩwa ũtaneosa kile kwendeka. Yesu nataiwe. Ndiyo maanisha kana nthĩnĩ na ndakĩtarĩ. Lengo na kusudio ni kusema at the end of Ipate. Haleluya. Yesu nataiwe. Kwĩthĩwa kwenda grade ĩla kwendeka nĩũmaanisha ndwĩthi ũtw'ĩka mkulima. Bwana asifiwe. Utarudia na urudie na urudie mpaka ufaulu, kwa sababu lengo ni kuwa daktari, lengo ni kuwa mwalimu, lengo ni kuwa business person. Haleluya, lengo, haleluya. Na kupitia kwa imani kila mshale utupao, haleluya, usikubali ukuzimishe. Yesu nataiwe. Wapendwa, tunasikiliza kila mshale utumwao usikubali ukuzimishe. Unajua kuna watu wanapigwa kwigwa usukitwe na ngwalazi nosukanishwe na kiumwao kokelo kwasye kiumwa na kikola kokelo kwasye kiumwa ine kata na kikola. What have you done? You have given in to the enemy. Unastahili uamke useme I am there, maana nimegundua ibilisi ananifungia njia nisifike pande ile, sababu ninajua uguani wangu. Tendo ya Ngai ni mwetae umanyi. Utalipataje usipo lipata kwa kanisa? Bwana asifiwe. Putting on the whole armor of God. Bwana asifiwe. Nimechukua tu a case study ya imani, the way it is. Tuliamka na tukasema kwa maisha yetu tutafika mbinguni. Basi tuna hiyo imani, tukaanza safari. Kusukwa kuika kutulengo, haleluya. Ama kupungukiwa, unakuwa hauna pesa, mpendwa, usikuvunje moyo. Bwana asifiwe sana. Ama saa zingine kupitia mapito mazito, uko na watoto hujui utawalipia school fees na nini, usikuvunje moyo. There is a God in heaven who answers. Bwana asifiwe. Neno linasema tukiwa tumeweka viatu kupeleka injili ambayo ni njema kwa watu wetu. Mungu nashukuru ametukarimia vipawa tofauti ili tu akatuwezeshe kupeleka hii imani ama kupeleka hili neno mbele. Wengine wetu ametupea neno, wengine ni waimbaji, wengine, wengine, wengine. Bwana asifiwe. Na pia kwa hiyo unapeleka injili ambayo iko njema kwa watu wale wengine. Lakini kwa wine owathi ukwithia nukweko pendo utapelekaje injili kwa wale watu wengine? Bwana asifiwe sana. Hivi shetani anajaribu kukuvunja. Unajua kanisani ni mahali kunakuja kufanya kama practice kidogo, ndio ukitokea pale nje ikiwe ni uimbaji, tunasema uimbaji wetu unapeleka injili mbele. Bwana asifiwe sana. Yesu natayo, tusikubali mambo ya kukuvunja moyo, ya kukatishia. Ambia Mungu, nitasimama, au move forward, tatembea mbele. Bwana asifiwe. Let me tell you, the enemy is not happy tunapolipata hili neno, kwa sababu hili neno linatusaidia, linatufanya tukue na tukomae kiroho. Yesu na hata iwe. Tusimameni wapendwa, tuungame. Haleluya. Tusimameni. Where you are, pendwa, simama. Haleluya. Nilikuambia lazima uelewe ya kwamba ndani ya hili neno kuna mambo Mungu anahakikisha ya kwamba we are protected, tumelindwa, we are nourished, anatupea chakula siku baada ya nyingine. We are guided, tunaongozwa pahali paliko na baraka.
Na baraka za Bwana. Haleluya. So haijalishi unapitia nini mpendwa. Haleluya. For praise and worship.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, uniongoze Bwana, uniongoze Bwana,
Elisha katika jina la Yesu. Tunatamka ushindi ulimwenguni wa giza, tunatamka baraka ulimwenguni huu katika jina la Yesu. We break every curse by the name of Jesus. Asante Bwana, asante Yesu. Receive all the glory, mighty God. Haijalishi ni nini kimekwama, kwa sababu Ibilisi alizuia. I tell you, God in heaven, through the name of Jesus, shall open the doors, atafungua milango, na kile umeomba, God is going to bring it to you. Me, I'm a witness. I'm a witness that many things ambazo zimezuiwa na Ibilisi zinaenda kuachiliwa na zimeanza kuachiliwa kwa wapendwa. It's going to raise our standard. It's going to raise our standard. Ribakatarabara. In the name of Jesus. Sijui ni jambo gani lako ambalo limekwama. Tutaenda kuliitia jina la Bwana. Nitulikite sifa ya Yehova. And God is going to answer. Mungu wetu atajibu. Inua mkono wako. Just lift up your hands. Haijalishi ni nini chako kimekwama, ama haijalishi ni jambo gani, hakuna jambo ngumu kuliko vile Yesu anaweza akatutendea. So inua tu mkono wako, tuombe pamoja. Haleluya. Baba, ni asante kwa sababu ya hii mikono ambayo imeinuliwa. Mungu wa mbingu, katika jina la Yesu Kristo, umesema tukiomba kupitia kwa jina la Yesu mwanao utaenda kututimizia. Tizama mikono ambayo tumeinua kwako, Mungu wa mbingu. Asante kwa sababu unaenda kukutana na mahitaji. Kuna shetani anashikilia, tunatamka katika jina la Yesu Kristo, mambo ikavunjike, roho ikavunjike na kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea uponyaji, tunapokea baraka zetu katika jina la Yesu. Asante Mungu wa rehema, kwa sababu umesimama upande wetu. Tunapokea amani za jamii yetu katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu unaona mkono hii imeinuliwa. Mungu, kwa kila mmoja unamjua. Ninaomba kupitia kwa jina la Yesu, kwa neno lako, kwamba kuna lile ambalo ni ngumu, Mungu ukashuke, Baba ukashuke na kutenda katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyejibu maombi ya Hana ukampa mtoto, wewe uliyejibu maombi ya Yehoshafati ukamshindania vita, wewe uliyejibu maombi ya Waisraeli, Mungu uko na uwezo siku ya leo Jibu maombi katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikatutakase, damu ya Yesu ikatuweke huru, damu ya Yesu ikatushindanie. Tunajifunika na damu ya Yesu. Asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa baraka za kila mmoja wetu. Mungu, tunakutazama. Wengine wako na kilio cha jamii, wengine wako na kilio cha biashara, wengine wanahitaji pesa. Mungu, ukasimame kati katika jina la Yesu, ukawatetee, ukatufungulia milango katika jina la Yesu. We decree and declare in the mighty name of Jesus that God of glory, you are going to walk with us. Thank you, blessed Redeemer. Ukaingililie miili yetu, ukatuponye katika jina la Yesu. Malaika wako na Roho wako Mungu wakaanze operation ndani ya miili yetu kutuponya. Asante Kristo. Wengine ungetaka nikuwekelee mkono, njoo hapa mbele tumalizie. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu umetembea nasi. Asante kwa sababu umesimama upande wetu. Mungu, tunajiweka mikononi mwako wiki hii. Katulinde, katupe nguvu, ukazime kutokana na imani ambayo tuko naye kila mishale ambayo imetumwa kupigana na maisha yetu. Waliopigwa mishale, marafiki zetu na wapendwa wenzetu, Mungu ukawainue zaidi, ukawaangalie, Roho wako akanene na wao, ili kwa kila kidonda ukawaponye kupitia kwa Roho wako. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu na hubadiliki. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Tupigieni Yesu makofi. Asante, tunaweza kaa. Wacheni tuombee hawa watoto. Sijui mmekuja na mama yenu hayuko. Baba, ninakushukuru, nakushukuru kwa sababu ya wewe mtoto. Haijalishi amepigwa na maroho ya malaria, kupitia kwa neno lako natamka uponyaji katika jina la Yesu. Natamka uponyaji katika jina la Yesu. Natamka neema yako katika jina la Yesu. Kila miungu na mapepo ambayo inainuka kinyume na mwili na afya yake, Mungu kashuke na kumponya katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako, pokea ulinzi wa malaika, pokea ulinzi wa Roho Takatifu. Asante Yesu kwa sababu umesimama kumtetea. Asante Mungu. I decree and I declare that you are healed by the blood and the name of Jesus. Receive your blessing in Jesus' name. Amen. Amen. Bwana awabariki. So tupeane nafasi ya matangazo. Karibu Mama Nile, sijui kama ama ni Mama Mumo, tutangazieni vile tutafanya.